9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2.
Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Alright, mambo vipi ndugu mpendwa mtazamaji wa yetu Mmunga ML Online TV. Leo tuko na wewe sambamba kabisa, ni kilomita 3 toka tutokee majumbani. Tumefika hapa kuwatembelea wakulima wetu au mkulima wetu ambaye tunaona mazingira kabisa, tuko shambani huku na tunaona mihindi na mengineyo ambayo tutayaona hapo mbeleni ya kuhusu ukulima. Na labda tu nisiwe mchosaji sana wa haya mambo nayo yaongea, na msimuone yule ambaye anaongeleshwa ni nani. Kwa hiyo mtamuona hapo mbeleni kadri ya vile tunavyosogea, lakini tu nitoe samahani sana kwa kuchelewa kuwaletea mambo mazuri tena matamu kabisa kuhusu ukulima, lakini tunaomba samahani kwa Mmunga ML Online TV, imekuwa na tatizo kidogo mojawapo ambayo imesababisha tuchelewe kidogo, lakini leo tuko sambamba na nyinyi na naamini kuwa kadri ya siku zinavyoendelea tunaendelea kuboresha mambo na tutawaletea mengi zaidi kuhusu ukulima. Hebu basi endelea kufuatana nasi kwenye channel yetu hii pendwa kabisa na inayofurahisha, inayokupea habari nzuri na tamu na zinazofurahisha, zinazoelimisha kwenye jamii, zinazoonyesha maendeleo kwenye taifa na zinazokuza hata akili zetu jinsi ya kujitegemea katika hali ya maisha, jinsi ya kujitegemea katika hali ya upekee, katika hali moja na nyingine. Kwa hivyo nifuatilie ili uendelee kuona mengi na uendelee kusikia mengi, upate mengi zaidi kulingana na kile ambacho ninakuambia kuhusiana na sehemu hii ambayo tuliopo. Na leo tutakwenda kuona ndugu kabisa mkulima ambaye anatupea mambo mazuri kuhusiana na ukulima mahali hapa. Kwa hiyo kabla hatujamuona kabisa, tutaenda kuona na tunaenda kuona jinsi mazingira yalivyo, tunaenda kuona vile mambo yanakuwa mazuri kabisa. Na bila shaka tumfikie ndugu yetu ambaye tumemkuta hapa yuko kazini kwa ajili ya ukulima. Asante sana, tumemtembelea ndugu mkulima ambaye nimewaambia atakwenda kutuambia mengi zaidi kulingana na kazi. Kama mnavyoona mazingira haya kuwa tuko shambani na mmeona hata mazingira alionayo imekuwa ya kuanza kurudi nyumbani, sijui kama ndo amefika hivyo, lakini tu tukimgeukia yeye atatuambia mengi zaidi. Na nimekuambia kuwa tumechelewesha mambo ili kukuletea mambo ya ukulima, ujue jinsi gani watu wanavyojitegemeza, jinsi gani watu wanavyohangaika na maisha kwa ajili ya kutafutia jamii na kwa ajili ya kutafutia watu wengine kwa ajili ya maisha ya baadaye. Jambo, habari yako?
Jambo, tunashukuru Mungu.
Wewe mzima wa afya?
Ninashukuru kabisa, tuko salama.
Asante sana, mimi namshukuru Mungu. Sijui nyumbani umewachaje huko?
Watoto wako salama, watu wote uko salama kabisa, labda nyinyi huko.
Sisi pia tunamshukuru Mungu. Sijui upo mwenyewe hapo au umeacha wote nyumbani?
Niliacha wote nyumbani, niko mwenyewe hapa.
Oh, kwa hivyo ndivyo mlivyoaidiana na mama kuwa wewe tangulia tu, mimi nitakuja kesho, au kadiri na vile mnavyozoea mwanaume ndio huwa anaenda kufanya kazi kama vile hizi za shambani.
Mbo tuliongea na baada ya hayo tu ni kusema kwamba alibaki kwa sababu hii ni magharibi na yeye iko na mtoto angali na azaa hizi siku ngapi, na nilikuya kuangalia mazingira na kuangalia shamba kama inaendelea vizuri.
Asante sana, tunashukuru sana. Kwa sijui watu wanaweza kukujuaje kwa majina na mahali umetoka, kwa sababu sisi tumetembea yapata kilomita 3 hivi, tumetokea nyumbani hadi tumefika hapa zaidi.
Oh, mbo kwa majina mimi naitwa Jacques Kalumbulwa Ngolo, technicien mwene bato. Mimi naishi hapa kambini Malawi kwenye mji wa Dzaleka.
Asante sana, tunashukuru sana ndugu Jacques Technicien kwa Ngulwa.
Kalumbulwa.
Kalumbulwa, asante sana. Tumeshukuru sana kabisa, na amini kuwa Mmunga ML Online TV na timu nzima pia wamekupokea na wameshukuru sana kukufahamu na kutamani sana kujua mengi zaidi kulingana haya unayoyafanya. Sijui mahali hapa huko shambani na unaweza kutuambia nini au mawili matatu kulingana na kazi hii ya ukulima. Je, kulima hadi mihindi au kazi hii ifikishe masuala kama na haya kufika Kuvuna, mnakuwa na hatua gani zaidi mnazoziendea ili upate mbegu, ili upate nafasi? Sijui inakuwa ni process gani au hatua zipi na zipi mnazozipitia, kwa kuwa tunajua kuwa wote wanaokuwa kwenye hali ya ukimbizi wanakuwa ni watu wafungwa. Sijui kwa wale ambao wana mitazamo wanakuwa wanaona zile nembo za UNHCR wanakuwa wanamaanisha kuwa mkimbizi ni mtu ambaye amefungwa. Kwa hivyo sasa mnakuwa na access gani au mnakuwa na uhuru gani wa kutoka ili kwenda kufanya kazi sehemu nyingine kama na hizi za kuja kujitegemeza zaidi?
Mbo naweza kushukuru kwanza kwa nchi hii ya Malawi, kwa sababu nchi hii ya Malawi haifungi wakimbizi zaidi sana kutafuta gisi gani wanaweza saidia watoto. Na kama tunafika kulima ni kwa ajili ya kuona uzito wa maisha ulipo. Tunapokea sehemu kidogo ya pesa kuona hiyo sehemu haitafaulu omwe tuingize mshamba. Na tunakuyaga huku shamba, tunafika kwa Malawiti, tunawauliza mashamba. Hii mwezi wa 8 ndio wakati tunaanzaka sasa kutafuta mashamba, unampa pesa. Mwezi wa 11, mwezi wa kwanza unaanza lima. Na hivyo ndo tunafanyaga. Wakati tunapokea zile pesa tunakamata kidogo kidogo, unaweka kama mkarte simu, yani unajiima, kisha wakati ukienea unaenda unatafuta shamba, unapana zile pesa kabla ya wakati wa kulima hujaenea. Unapana zile pesa, au wakati ule wa kulima ukienea unaenda unafuatilia ile shamba. Na kuna mara wanapokeaka pesa za watu wengi. Kuna mara unaweza pana pesa hivyo na anaenda kamata nyingine pale, aenda kamata nyingine pale. Wakati unakuja kutafuta kuangalia shamba iko wapi sasa, nianze lima, unakuta bana kuibia. Hiyo inakuwa ni hivyo tu machangamoto ya vile. Lakini tunashukuru Mungu, ukipata shamba unashukuru Mungu, na wakati unaipata vile unaanza kazi ya kulima. Huku kuna mambo mengi sana. Kulima kabisa, yani ni kujitoa. Na ina mambo mengi, niseme ina mambo mengi.
Kweli kabisa. Poleni sana ndugu. Ndivyo maisha yalivyo, hakuna maisha ambayo yanakuja tu kwa raha ghafla, ni lazima kutaabika. Kwa kweli nikushukuru sana kwa kuendelea kupambania maisha ya baadaye ya familia, ya jamii na taifa lote ambalo linakuangalilia pia. Sasa sijui nijielekeze kwako kuuliza, je, kupata sehemu hii ya ukulima au ya ulimaji, pesa hizo kama mkimbizi ambaye una uwezo wa kuwa unaweza kutoka nje au kwenda ndani zaidi kwa kutafuta, zinakuwa zinapatikana kwa njia gani?
Kwa ngambo nyingine kusema kwamba mimi kwa ngambo yangu mimi niko daristi. Na tukipokea pesa niko F5. Hiyo pesa natoaka F ya mtu mmoja, naenda nunua nani mabilo ya fetereza naweka kila wakati. Kwanza saa hii hivi niko naweka weka kidogo kidogo. Tukipokea tu kila mwezi naweka F ya mtu mmoja.
Kwa hiyo mnapokea pesa kwenye mapokezi, yani kama chakula cha ukimbizi.
Kwenye chakula cha ukimbizi nakamata sehemu ya mtu mmoja, naenda nani nauza hiyo fetereza naweka. Naweka hivyo gisi tuko napokea ndo gisi nakwaka naweka weka sehemu. Tukifikia wakati wa mlimo nitakuwa tayari nishakuwa na fetereza ya kutosha. Kisha ile kazi yangu ya udariste nayo nikipata kidogo nakula kidogo, ingine kidogo naweka mu account. Nikieneza pesa 20,000 au 15, 15,000 naenda tafuta shamba. Naenda tafuta shamba mwezi wa 8 natafuta shamba, au nikiona shamba ndo hii napana hizo pesa basi. Kufika ile mwezi wa kulima sasa ndio naenda naanza lima.
Kweli kabisa, asante sana kwa moyo kama na huo. Inaonyesha kuwa una bidii ya kupambania maisha na hata kuwa na lengo la kufikia mahali ambapo wengine wamefikia kufanikiwa unacho. Sasa inatokeaje mfano kwenye kazi yako ile inakuwa iendi kivile, labda unatazamia kuwa mwezi kesho natakiwa ni kodi ile shamba nyingine, kwa sababu sidhani kama wanakuwa wanakodisha shamba na wanawaachilia nayo kwa muda mrefu sana. Inakuwa labda pengine inakuwa muhula huu na kipindi kingine wanaichukua wenyeji. Sasa inakuwaje kama vile mfano unatazamia kuwa hii nitaitumia kwa muda huu, lakini muda mwingine nitaanza kuandaa. Je, ile kazi inapokuwa ingizi kama vile ilivyokuwa naingiza kwa mara ya kwanza, unakuwa unapata changamoto gani zaidi au unakuwa unamudu namna gani hali hii?
Mbo Kwa ile kazi ni kusema kwamba hapo ni kufanya akili. Hapo tunafanyaga akili sana kuona hii mwaka inataishi. Yaani hii mwaka kuanza mwanzo wa mwaka tu unaanza weka weka kidogo kidogo. Yaani ukishaweka zile za kule kushamba unaweka huko nalima na huko naweka zingine za mwaka mwingine. Unaanza andaa ingine mwaka. Unaanza andaa titi titi unaweka weka hivyo. Kisha baadaye ukivuna mavuno ikikuwa mazuri sana kama vile hii nani mavuno ya
Ya mahindi,
hii ingine hapana viazi, hii nani maharagi.
viazi, maharage. Okay.
Ukivuna maharagi hapo unaujisha sehemu. Unaujisha sehemu ingine sehemu watoto wanakula kula pale na viazi polepole wanakula, ile siku inapita hivyo na hivyo. Juu ni kupiganisha zaidi sana watoto wasikose kenye watatafuna hata siku moja. Na ile sehemu ya maharagi yenye uliujisha unachunga zile pesa unaenda zipana bien ava kule kubale ba mwenye nchi. Unawapana zile pesa, unazipana vile na wanakuonesha eneo. Kama ile shamba tena utaibana, unaenda mwambia ule mtu mimi hii shamba tena mwaka kesho itakuwa yangu tena nitalima hapa. Sasa mnaelewana juu utakuwa huko amo, unaelewana vile unampa zile pesa ile mwaka tena unaanza kulima. Hivyo ndio tunafanya.
Oh, asante sana, asante sana. Kwa hiyo umegusia jambo ambalo limesema kuwa inawezekana muda huu ukawa umekodi shamba kwa mwenye shamba na pengine labda akawe amepata pesa zingine huenda ziko juu ya zile ambazo umempatia. Je, haitokei hali ya ukorofi, sijui hali ya kutaka kudhurumu kwa zile ambazo umempea, anataka achukue zile nyingi kwa namna hiyo?
Hiyo ndio changamoto tunakuwa nayo. Yaani kumfuatilia sana. Hivyo banafanyaga hivyo sana. Yaani ukimpa pesa mnaelewana, lakini akizunguka kidogo anapata mwingine mwenye atampa za juu. Hivyo anakukoroga. Hivyo anakukoroga kabisa. Na kuna mara hawezi kurudishia pesa na kuna mara anaweza kurudishia pesa. Kuna watu wengine wanaweza kurudishia pesa hivyo unaenda tafuta ingine nafasi.
Kwa hiyo imeshatokea hali hiyo, sijui ukaweza kwenda kukodi shamba fulani na mtu yule akawa amefanya ukorofi kama huo, ukafikia muda fulani ya ukulima imepita vile amekorofisha tu.
Hiyo ishawahi kufika kabisa. Lakini sisi ni watu wa Mungu, ni Wakristo, ni kuangalia hivyo na vinapita vile, lakini hii ni changamoto inaumiza zaidi.
Bani Ukristo na ni haki yako lakini.
Ni hatari.
Bane, lakini inauma kabisa bane, pole sana kwa masumbufu au hali kama na hiyo ambayo inakukumba, lakini naamini tu Mungu atakupea mengi zaidi kulingana na vile una
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.